Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Abdulwahab Ibn Shaban, ni mfanyakazi wa Alburhan Online TV, media ambayo inashughulika na taarifa mbalimbali za kidini na nchi pia. Leo tumepata fursa ya kufika katika Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mwanza katika ofisi yao kuu, hivyo tukatamani kuyajua mambo baadhi. Wewe kama mtazamaji wa chaneli yetu ya Alburhan Online TV, unafahamu kuna mengi unatamani kuyajua juu ya jambo hilo la maridhiano, hivyo nipende kumkaribisha huyu katika safu kuu ya uongozi katika ofisi hii aweze kutusalimia pamoja na kujitambulisha, kisha tuendelee na maswali yetu machache. Karibu mama.
Asante. Jina langu linaitwa Juliana Mushi. Mimi ni katibu katika kamati ya usuluhishi wa migogoro Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza, na pia ni katibu katika kamati ya mipango, uchumi na fedha Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mwanza. Ndio. Karibuni sana Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza, tuko Capri Point, mtaa wa Hesawa, nyumba namba 14. Karibuni.
Nashukuru. Kama tulipomsikia mama yetu tukatamani, kuna watu wanatamani kujua mambo mbalimbali juu ya Jumuiya ya Maridhiano Taifa. Tukianza kwa tunatamani kujua hii Jumuiya ya Maridhiano ni nini?
Jumuiya ya Maridhiano ni jumuiya ambayo inaunganisha viongozi wa dini na viongozi wa mila. Na Jumuiya ya Maridhiano kiongozi wetu iko kitaifa, nchi nzima, na tunaye kiongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambaye anaitwa Alhaj Shehe Alhaj Dr. Musa Salum, na katibu ni Askofu Israel Maasa. Na katika mkoa wetu wa Mwanza mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni Sheikh Kaluani Musa Alhaj Musa Kaluani, na msaidizi wake Askofu Robert Mloya. Hiyo ndio safu ya uongozi, lakini kuna uongozi ngazi tofauti katika wilaya.
Nashukuru. Sisi tumeona amani kidogo Mwanza imekuwa iko vizuri, na wewe kama kiongozi nasema tutamani kujue wewe kama kiongozi katika nafasi yako, kipi kinakuvutia katika engo hiyo ya swafi ya uongozi katika hicho cheo chako, kitu gani kinakufanya uenjoy na kufurahia nafasi yako zaidi?
Kwanza kabisa lengo kuu la Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani, kwa njia ya uhaulishaji. Maana kuna usuluhishi wa migogoro na uhaulishaji wa migogoro. Uhaulishaji wa migogoro ni kwenda katika kina cha tatizo na kulifanyia kazi ili migogoro iweze kuisha kabisa. Na ni kwa nini niko hapa katika hii nafasi? Kila mtu anahitaji amani. Amani, usipokuwa na amani binafsi huwezi kutamani kuwa na amani katika jamii. Kwa hiyo tunaamini kwamba amani inaanza na mtu binafsi kuelekea katika jamii, na kusipokuwa na amani ina maana kwamba tunaweza tukashindwa kufanya maendeleo katika nchi yetu na katika jamii kwa ujumla.
Sawa sawa. Na vile vile nitamani kujua, nahisi na pia na wale ambao wanatutazama pia watamani kujua, katika kutekeleza majukumu yenu, ni changamoto gani kubwa ambayo wewe katika nafasi hii tangia uwe katika uongozi umeona kabisa hii changamoto hii ilikuwa kubwa na siwezi kuisahau mimi katika uongozi?
Kwanza kabisa wengi walikuwa hawafahamu kazi ya Jumuiya ya Maridhiano, lakini hiyo ni changamoto pia, lakini watu wameanza kuelewa kwamba Jumuiya ya Maridhiano ipo na inafanya kazi gani, na wameanza kutumia chombo cha Jumuiya ya Maridhiano. Lakini katika utekelezaji wa kazi unakuta kwamba wengi wanafanya kazi kwa mazoea, na wengi wamezoea kwamba ukifanya kazi za usuluhishi unajua kuna kusuluhisha kwa kukaa upande mmoja, kusimamia upande mmoja au upendeleo upande mmoja.
Hiyo kwenye jumuiya ya maridhiano, hiyo changamoto sisi tumekabiliana nayo kwamba hatusimami kwa mtu upande mmoja, tunasimamia haki. Ni nani anatakiwa kupata haki? Hicho ndicho tunachokisimamia bila ubaguzi, bila upendeleo. Tunafanya kazi kwa uweledi na kwa ustadi, kwa sababu swala la usuluhishi pia ni taaluma. Kwa kama ni taaluma, basi tunashukuru Mungu kwa sababu tunatumia taaluma katika usuluhishi wa migogoro, japo changamoto zipo, na tunapoona kwamba hili tatizo linahitaji msaada zaidi, basi tunapeleka kwenye chombo husika. Ndiyo.
Sasa na katika hizo changamoto ambazo umezitaja kwa ufupi, unahisi zishawahi kuathiri hiyo jumuiya ya maridhiano kwenye swala la amani kwa kiasi chochote?
Hapana, kwa sababu tunaposuluhisha migogoro, katika migogoro yote ambayo tumeisuluhisha, tumesuluhisha kwa haki. Kwa hiyo kila mtu ameondoka katika nafasi ya kuridhika kwamba hili tatizo imesuluhishwa kwa haki. Kwa hiyo hatujapata vikwazo nje ya usuluhishi. Yeah.
Na kwa mtazamo wako ni mafanikio gani makubwa ambayo mmeshawahi kuyapata katika nafasi hiyo kwa mtazamo wako mkoa wa Mwanza?
Kwa mkoa wa Mwanza, kitu cha kwanza tunashukuru kwa sababu viongozi wa serikali na chama, jeshi la polisi wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana na jumuiya ya maridhiano, kwa sababu hatuwezi kazi yoyote ya amani inahusisha vyombo vya dola, inahusisha serikali. Kwa hiyo tumeshirikiana nao kwa karibu sana. Mafanikio yetu makubwa kwamba tumeshirikiana nao kwa karibu sana kutatua migogoro ambayo, kwa sababu unaposuluhisha kila mgogoro una idara yake. Kwa hiyo katika kila idara tunapoenda tunashukuru Mungu kwa sababu tunapata ushirikiano na tumefanikiwa kusuluhisha migogoro mingi, migogoro ya ndoa, migogoro ya ardhi, migogoro ya kijamii kwa ujumla, migogoro ya mtu binafsi, migogoro ya kisaikolojia. Unajua hata mtu binafsi ana migogoro yake ambayo anashindwa kuitatua inayopelekea changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo nayo pia tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa.
Alhamdulillah. Na wengi wanakuwa na mtazamo tofauti, wanahisi kwamba wakina mama huwa hawawezi swala la uongozi, lakini tunashukuru Mungu, Mungu alitutolea mwanaume kwa uwezo wake, afu akatuingizia mwanamke, na mwanamke ambaye anaonekana kufanya makubwa, aidha tofauti na wengi walivyomdhania. Na wewe katika engo yako, mimi na imani kuna vitu wewe kama mwanamke unavifanya vizuri zaidi kuliko mwanaume. Kwa mtazamo ni sawa?
Kila mtu ana nafasi yake. Mwanaume ana nafasi yake, mwanamke ana nafasi yake. Mwanamume ni kichwa, hiyo haipingiki, na nafasi yake na haitaondolewa na mwanamke. Na mwanamke ni msaidizi, lakini mwanamke amepewa nafasi kubwa ya kuwa mzalishaji. Kwa kama mwanamke amepewa nafasi ya uzalishaji, ina maana katika maeneo yote. Uzalishaji mwema kwenye familia, uzalishaji kwenye uchumi, uzalishaji kwenye maendeleo, uzalishaji kwenye uongozi. Kwa hiyo sifa hiyo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo mwanamke anapopata nafasi ya uongozi anasimama kwa sababu akijua kwamba nafasi yake ni uzalishaji, sio kuzaa watoto tu, lakini kuzaa na maendeleo, kuzaa uchumi, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sisi na wale ambao wanatufuatilia muda huu kwa kutazama wakati huu, unawashauri nini na kipi cha kuambia kwa niaba ya mwenyekiti wa maridhiano mkoa?
Kwa niaba ya mwenyekiti wa maridhiano ya mkoa, tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunahimiza kuwa na amani na tunahimiza hata vyama vya upinzani pia viamini kwamba maridhiano ndiyo njia sahihi ya kuleta amani katika nchi. Kwa hiyo amani inatakiwa kuanzia mtu binafsi na mpaka kwenda katika jamii. Kwa hiyo tunahimiza amani na ushirikiano na uzalendo pia na kumcha Mungu.
Kwa hiyo huu ni mwaka, naamini ni mwaka wa amani. Hata katika uchaguzi watu wanasema kwamba ni uchaguzi wa kipindi cha vurugu. Hapana, tukiamini kwamba amani tunayo, kwa lazima tuidumishe amani na lazima tusimame katika maridhiano, maanake ndio njia sahihi ya kuleta amani ya kwako binafsi kwanza, na ndio utakapokuwa wewe huna amani binafsi. Unajua, usipokuwa na amani binafsi, na maana kidogo utakuwa na changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo nasisitizia hapo hapo, changamoto ya afya ya akili inasababisha mtu kufanya vitu ambavyo hakustahili kufanya. Kwa hiyo tunatakiwa pia kuwa na afya bora ya akili ili tuweze kusimamia amani tu.
Aliyoko mbele yetu ni mama yetu katibu wa suluhisho katika nafasi ya usuluhishi mkoa katika ofisi hii ya maridhiano. Nadhani yale ambayo tumepata fursa ya kuyasikiliza kutoka kwa mama yetu, nafikiri wewe kama mtazamaji unatufuatilia muda huu unanufaika na tutapata chochote katika kitu sisi kama wanamidia na wewe kama mfuatiliaji muda huu. Nachokukumbusha ni kuendelea kutufuatilia katika